90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo umeibuka na ushindi mzuri wa mabao 3-2. Tuanzie hapo kwenye matokeo. Yanga walikuwa wazuri wapi? Azam pia walikuwa wazuri wapi? Dakika 90 zilikuwa na taswira gani, Godlisten MURO?
Yeah, Cisco, unaweza ukasema kichwa cha habari kinaweza ikawa ni what a game.
Okay.
What a game.
Ndio.
Kwa sababu kama unakuja kwa Mkapa unashuhudia mabao matano, inaweza ikawa ni jambo moja. Lakini ile commitment, kujitolea, uwezo, nishati, intensity ya mechi, naweza nikasema moja kati ya mitoko bora sana sana kwa siku ya leo. Yes, nafikiri aina ya mchezo uliokuwepo katika siku hii ya leo, nafikiri vipindi viwili vimekuwa vina utofauti mkubwa sana. First half, by the way, naweza nikasema kuna nyakati mechi ilikuwa imepoa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unapozungumza namna ambavyo timu hizi mbili huwa zinakuwa zina utamaduni wa kufanya build up, kwa maana namna wanavyoandaa mashambulizi yao, mpango wa Young Africans siku zote unaanzia kwenye eneo la mlinda mlango Djigui Diarra kwenda kwa center backs wawili, kama ni Jobu Mwamnyeto, kama ni Ibrahim Bacca Mwamnyeto. Leo at least kuna kitu ambacho Dabo alikuja na plan tofauti. Dube nenda kampresi Mwamnyeto, Faisali sogea juu, aidha umpresi Aucho ambao anakuja kureceive kwa defenders wawili, ama ukampresi Bacca. Walifanikiwa kwenye eneo hilo Azam FC. Nafikiri mpaka dakika ya 30 walau walikuwa wamefanikiwa kwenye eneo hilo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo walikuja kuingia kwenye mtego Young Africans, niliangalia dakika 8 za mwanzo namna ambavyo walikuwa wanacheza upande wa kulia Lusajo Mwaikenda kwa Azam FC, ni kama kuna kitu Dabo alikuwa amempa instruction, amempa maelekezo. Fullback wa kulia Lusajo Mwaikenda, mara nyingi Azam FC wakiwa na mpira unamkuta ndani kama striker wa Azam. Kama hicho kitu mlikinotice vizuri. Hicho ni kitu ambacho kilitoa mwanya mzuri sana, japo Young Africans hawakuanza na winga asilia upande wa kushoto, ambao kushoto first half walianza Aziz Ki, lakini yeye alikuwa anatumia skills za kawaida tu, nitakaa kwenye nafasi nusu, half space, kati ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Daniel Amoah ama Malikundoe, ndo akascore bao dakika ya 9. 19 Jibril Sillah nyuma ya mstari wa ulinzi wa Young Africans. Wao walihisi wamefanya trap nzuri kwenye eneo la kuzuia, wametengeneza offside kwa ajili ya Jibril Sillah, lakini nafikiri muamuzi wa pembeni namba 1 alikuwa na uhakika kwamba alikuwa onside, na hicho ndicho kitu ambacho kikampa uhakika Jibril Sillah kuchomoa bao. Nafikiri first half sikuona build up bora sana kwa timu zote mbili, kuanzia nyuma, eneo la katikati. By the way, eneo tu pekee ambalo niliona kidogo lilikuwa linaleta utimamu kwa Young Africans ni wale viungo wanne wa juu ambao walikuwa wakati mwingine unamuona Aziz Ki, Maxi, Pacome pamoja na Mudathiri katika mfumo wa 4-1-4-1, walau walinyima Azam fursa ya kucheza kwa kuanzia nyuma. Ndio maana Azam FC mipira yote first half ilikuwa inatoka nyuma, inavuka mstari wa katikati, ndio kina Dube waanze kugongana na kina Mwamnyeto. Lakini sikuona the best performance. Ndio maana second half kuwepo kwa mabao matatu maana yake ilikuwa inakuonyesha mpango kazi wa mabenchi ya ufundi baada ya first half, nini ambacho wanakuja nacho second half. Na by the way, Azam FC kupata bao la pili la mkwaju wa penalty, walau ilikuwa inakuonyesha mentality yao itakuwa ipi. Lakini big team mentality ndio kitu kilichokuamua mchezo, kwa maana mentality ama fikra, mawazo ya timu iliyokomaa, timu kubwa kwenye ligi husika. Hichi ndicho ambacho kimetengeneza difference, kimeleta utofauti wa mchezo husika, kwa sababu bila ya kuwa na ile mentality bora kusingekuwa na matokeo bora haya tuliyoyaona. Sababu Azam FC wako mbele kwenye mchezo, unategemea wawe na mentality labda ya kutengeneza ugumu wa safu ya ulinzi, watengeneze ugumu wa safu ya kiungo, ndio wakati ambao walicheza kwa kurelax zaidi. Lakini baadaye Aziz Ki anaamua kufanya miujiza. Kuna wakati mechi inabidi uziamue kwa uwezo binafsi. Kuna watu kwa nimekaa nao kwenye majukwaa nikawa naeleza kuna nyakati zinafika inabidi mchezaji mmoja aibebe mechi kama single handedly, show yote ikae mabegani mwake. Foul nzuri, nafikiri goalkeeper alikuwa na performance nzuri sana Idris Abdullah, lakini moja kati ya foul ambazo zimepigwa zimemshinda, huenda ni moja kati ya makosa ambayo atayajutia sana kwenye mchezo wa leo. Lakini goli la pili ni result ya mechi inayochezwa kwenye benchi la ufundi. Mwalimu Unamwongelea Miguel Gamondi anamuinua Moloko, ilikuwa inatoa tafsiri moja tu kubwa. Tafsiri namba moja ni katanue mapana ya uwanja, kwa sababu Young Africans kaanza na viungo watano asilia kuanzia kwa Aucho na wale wanaume wanne, hakuna ambaye alikuwa anaweza kukupa mapana ya kutosha kwenye uwanja, zile dimension za pembeni. Moloko ameingia ndo walau akawa ana stretch defense ya Azam, itabidi Tidiane utoke ukautanue uwanja, kuwepo na magepu. Result ya goli la tatu ndicho kitu unachokiona. Uwazi ulikuwepo, wameoverturn Azam, wameupoteza mpira, pasi moja kwa Aziz Ki, wameamua mechi. Kwa hiyo waweza ukasema ilikuwa ni moja kati ya performance bora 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 kabisa kuwahi kutokea. Naam.
Sawa. Godlisten Muro huyo akiwa anazungumzwa na nyuma yake ameletwa pia afisa habari wa klabu ya Young Africans ni Ali Shabani Kamwe, ni maswahiba pia na Godlisten Muro, na ndio maana mashabiki wamemleta pale Kamwe ili aweze kuzungumza na Godlisten Muro. Godlisten Muro, bana, tumezungumza dakika 90 the way jinsi ambavyo zilivyokuwa.
Naam. Naam.
Umezungumza ubora wa mwalimu Gamondi kwenye sabu ya Morocco na umezungumza pia Yanga the way jinsi ambavyo waliyasaka magoli hayo.
Naam. Naam.
Umezungumza uwezo pia wa wachezaji mmoja mmoja wa Yanga ulimpa mwalimu wa Yanga kuweza kutumia namba 6 kupata magoli.
Naam. Gamondi.
Mimi nataka tuzungumze kidogo tu kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki.
Naam.
Anawafunga goli la kwanza, anakuja anawafunga goli la pili, hajakoma Aziz Ki anawafunga goli la tatu.
Naam. Naam.
Mimi nataka kufahamu Aziz Ki alikuwa bora wapi na mabeki wa Azam wapi walikuwa wanazembea mtu mmoja na wafunga mara tatu katika mchezo mmoja?
Yeah, kutoka Association Sportive des Employés de Commerce, kwa maana nafikiri unaweza kusema kwenye msimu huu show nyingi za Young Africans anazibeba mabegani single handedly. Mchezo huu wa leo ilifikia wakati unabidi upate ile individual brilliance ya mchezaji, kwa maana uwezo wa mchezaji binafsi. Kufunga mabao ya faulu inaweza ikawa ni jambo moja kwa Aziz Ki, lakini mabao ambayo yanatokana na open play, kwa maana ya move ya kawaida wakati mechi inaendelea, ndicho kitu ambacho kimeleta ubora kwenye mchezo huu wa leo. Nafikiri kwa Aziz Ki hutasita kumpa man of the match kwa mchezo huu wa leo, kwa sababu mabao matatu kwenye Dar es Salaam Derby sio kitu cha kawaida katika mchezo kama huu. Defense ya Azam, moja kati ya vitu ambavyo tutavizungumza kwenye mabao mawili ya Aziz Ki, hasa lile la tatu, huenda ukamwona Aziz Ki kwa ubora wake, lakini benchi la ufundi lilileta mechi nzuri sana, hasa kwa Miguel Angel Gamondi. Unamuingiza Moloko, anaenda kutanua mapana ya uwanja, corridors zinapatikana, result ya bao la tatu, one of the best kutoka kwenye benchi la ufundi. Mimi naweza nikasema pamoja na Aziz Ki kuwa na ubora wa hali ya juu, mechi ya kwenye benchi la ufundi haya mawili, Gamondi alikuwa the best, hasa kwenye kutoa dimensions kwenye maeneo ya pembeni, corridors zipatikane.
Hapo sasa kwa Azizi hapo watakuwa mwisho wanaongezea kwamba Azizi ndio mchezaji anaweza kufunga hat-trick watu wakiwa wametimia.
Naam. Naam, naam.
Hafungi hat-trick watu wakiwa saba uwanjani. Makofi kwa Azizi. Swali mchambuzi.
Godlisten Muro. Azam FC kuna wakati baada ya kuona shughuli kama imekuwa nzito hivi, baada ya Yanga kuchomoa pamoja na kuongeza goli la tatu, mwalimu alionekana kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi sana, lakini hayakuzaa matunda. Unadhani mwalimu wa Azam wapi ambapo alifeli kwenye mabadiliko mengi lakini haikufua dafu kwa Yanga?
Yeah, wakati mwingine inaweza kuwa sio habari ya yeye kufeli, ikawa ni habari ya mpango kazi wa benchi la ufundi la pili, kwa maana ile opposite yake, kwa maana Young Africans kuwa na nidhamu ile ile ambayo unapaswa kwenda nayo kwa dakika zote 90. Nimezungumza hapa mwanzo, kinachoiamua mechi ya aina hii ni ile big team mentality, namna ambavyo unacheza kama big team, kwamba mimi ni Yanga nahitaji nishinde mchezo. Kwa hiyo kinachotokea, of course aliingia pia Mauya, Aucho aliendelea kuwepo mchezoni, balance eneo la kiungo cha ulinzi iliendelea kuwepo, lakini ile pressing kutoka kwa kina Max Nzengeli mpia bado iliendelea kuwepo kama ambavyo first half ilikuwa. Kwa namna ambavyo unaendelea ku maintain ile consistency yako, ubora wako na muendelezo ndani ya mchezo, ndicho kitu ambacho kitakoendelea kukuweka wewe walau katika mazingira salama, kwa sababu kama utaluzi aidha nishati yako imepungua, maana yake concentration ama umakini ukashuka, ndio eneo pekee ambalo unaweza ukaadhibiwa. Lakini kama unaweza uka maintain concentration yako, maana yake tunarudi kwa mwalimu wa fitness Taibi Lagruni, namna ambavyo unaweza ukaendelea ku retain energy yako kadri mechi inavyoendelea. Hata kama utacheza dakika 120, Tunza nishati yako, boresha eneo la nishati ili concentration yake ongezeke, kwa sababu nishati pamoja na umakini ni vitu ambavyo vinaenda viwili sambamba.
Tunaongezea uchambuzi, tunaongezea kidogo hapo wanapogusia wachezaji kufanya sabu.
Ndio. Na.
Sisi Yanga tulikuwa na jeshi yao yao, makofi kwa yao. Alipoambiwa leo hauchezi, alilia kutoka asubuhi mpaka saa 10. Sisi tunamnyamazisha tu bana, basi anaambiwa umeumia, huwezi kucheza. Yao wamelia, akasema hawa mimi nawamudu. Sasa niwaambie wanaokuja mbele, jeshi limo na litarudi. Makofi kwa wao. Kwa kumalizia, Yanga tumefurahi leo na tutafurahi pia kesho inshallah.
Godlisten Huro, bwana, kwa kumalizia tu mchezo unaofuata Yanga anakwenda kumalizia kwenye hizi mechi ambazo zinaonekana ngumu na Singida Big Stars.
Na.
Ni mchezo wa aina gani kwa Yanga hii ambayo tumeiona hii leo?
Yeah, wakati mwingine test ya mechi walioipata leo huwa inaongeza kitu kingine cha ziada kwenye benchi la ufundi, hasa tactically kwenye maeneo ya kimbinu. Unakutana na players ambao wanakupa test kama hii ya leo ya kina Akaminko, players wa design ya kina Faisal, akina Dube, wanakuongezea eneo kubwa sana kama mwalimu kwenye benchi la ufundi kurudi kwenye tactical board, kwenye ubao wa mbinu, kwenye ubao wa eneo la technical, kwenye ubao wa eneo la nishati. Hichi ni kitu ambacho wakati mwingine huwa kinaiongezea timu material zaidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Whether itakuwa ni mechi yenye intensity kubwa kama hii ama isiwe hivyo, lakini the best ni kwamba wao wameenda kuongeza eneo lingine, kwa sababu umeconcede bao mbili, utakwenda kurudia mkanda wa video ukiwa katika uwanja wa mazoezi, hizi bao mbili tumeconcede vipi? Maana yake inakuongezea kwenye eneo la wewe kutengeneza defensive mechanism yako bora. Tumepata mabao ya design fulani, labda inaweza kuwa hayakuwa kwenye mpango wetu kuyapata kwa design hiyo, labda ilikuwa tutengeneze mabao kwenye open play kama ambavyo bao la tatu limefungwa na bao la kwanza, lakini tumefunga mabao pia kwenye set pieces. Maana yake ni namna ambavyo kwenye labda mita 30, mita 25 za mwisho unaweza ukazitumia, lakini nafikiri ni moja ya mechi ambayo bado inaweza ikaonekana iko upande wa Young Africans kwa sababu ya aina ya kipimo walichokipata, plus kuelekea kwenye mchezo unaofuata unaongezewa vitu vya ziada kwenye benchi la ufundi, hasa vile ambavyo unahitaji kuvifanyia correction kwa maana ya masahihisho, kwa sababu benchi la ufundi linahitaji mara nyingi testi ambayo itawafanya warudi tena maabara, laboratory. Wakati mwingine kadri unavyoshinda sana na unakutana na timu ambazo zinakupa ushindi ambao utashindwa kujiuliza niliupata kwa ugumu kiasi gani, huenda ikawa inakupa urahisi wa kuamini mechi zinazofuata utashinda katika staili ile ile. Lakini unapokutana na mechi ambayo ina maswali magumu kama haya, sababu football ina mambo makubwa mawili, problem na solution. Unatengenezewa matatizo, wewe utoe solution. Matatizo yametengenezwa, solution utakazo kuzitoa wewe ndizo ambazo utakuja kuziona kwenye display ya mchezo unaofuata.
Mimi nikushukuru sana Godlisten.
Asante sana.